Aha. Naam, hauchi hauchi kuna kucha. Ni sikukuu wa Kenya wazalendo na wasikilizaji wangu, tunaposherehekea uhuru wetu kama taifa. Vile vile sisi hapa na wanafunzi tunasherehekea uhuru wetu kutokana na kasumba ya woga, yaani ya kuingia studio hata kuenda mbashara. Wenzangu, mkumbuke tuko mbashara, eh? Tunaonekana moja kwa moja. Kwa hivyo pia sisi tumefurahi kuja hapa, tunataka kuchambua riwaya hii nzuri ya Nguu za Jadi, tukimtambua mwandishi Clara Momanyi, bila kumsahau mchapishaji Quidex. Najua unatutazama na tunafurahi na tunakutambua kwa kazi njema ambayo umeifanya. Kwa hivyo siku ya leo tutaangazia riwaya hii ya Nguu za Jadi, na tuna wanafunzi wangu hapa, nitawapa nafasi ya kujitambulisha kwanza, kisha tutaendelea. Kikapu chetu kimejaa, kina mengi. Bila shaka mwanafunzi, najua hutajuta, hutaghairi kututazama siku ya leo, na matokeo yako na masomo yako hayatakuwa kawaida, na hasa vile ambavyo utakavyofanya katika karatasi ya tatu. Kwa hivyo nitaanza pale mwisho. Wanafunzi, ningependa mjitambulishe.
Najulikana kama Naomi Wanjiru, mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Aha.
Nafahamika kama Evans Kariuki, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Naam. Muthoni?
Naitwa Lucy Kimani, mwanafunzi.
Aha.
Naitwa Anthony Kiari, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Sawa sawa. Najua sasa mshawajua baadhi yao hapa ni viongozi pale shuleni, wamesahau. Anthony ndiye rais wa shule yetu ya Ng'etho, shule ya upili ya Ng'etho kutoka Gatundu. Vile vile huyu ni kiranja wa maabara. Kwa hivyo ni wanafunzi wazuri. Siku ya leo nataka tuangazie maudhui. Kumbuka kwamba maudhui ni mambo makuu yale ambayo yanajitokeza katika riwaya, na nataka tuanze kwa maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Kumbuka mtazamaji, ya kwamba tunapoangalia fasihi, tunapoangalia kwa mfano riwaya kama hii ya Nguu za Jadi, yale ambayo yameandikwa hapa yanaakisi yale ambayo yanatokea katika maisha halisia. Kwa hivyo iwapo tunamtazama mhusika mmoja, kwa mfano tuna mhusika mkuu ambaye anaitwa Mangwasha. Tunapomtazama yeye anawakilisha wanawake wote ambao wako katika bara la Afrika na vile vile dunia nzima. Hivyo tukisema ya kwamba mwanamke ametukuzwa, anapotukuzwa mwanamke mmoja ambaye ni mhusika, wanatukuzwa wanawake wote, anatuwakilisha sisi wote kama wanawake. Vile vile akidhalilishwa, kwa sababu fasihi ni kioo cha jamii. Yale ambayo yameandikwa hapa ni yale yale ambayo yanatokea katika bara letu la Afrika. Kwa hivyo mwanamke mmoja hapa akidhalilishwa, anasimamia yale ambao wanawake wengine wanapitia. Kwa hivyo tutajumuisha wanawake wanaonekana hivi, wamesawiriwa hivi, ama mwanamke amechorwa hivi. Kwa hivyo mwanamke huyu mmoja atakuwa anasimamia wanawake wale wengine. Kwa hivyo tutaanza kwa Anthony. Anthony, sijui unaona mwanamke amechorwa, Clara Momanyi amemchora mwanamke vipi katika riwaya ya Nguu za Jadi?
Naam, asante sana. Mwanamke amechorwa katika riwaya ya Nguu za Jadi kwa njia tofauti. Kwa mfano, mwanamke ni mwenye majukumu. Katika riwaya ya Nguu za Jadi tunaona ya kwamba Mangwasha anajitwika majukumu ya kuwalea wanawe licha ya mumewe Mrima kumwacha na kuingilia ulevi. Na kwa hivyo mwanamke ni mwenye majukumu.
Sawa, kwa sababu tunaona anajukumika, anajituma kutafuta mpaka sare. Tunaona hata wakati mwingine Mrima anakosa kuwajibika, si ndio? Mpaka anatoroka nyumbani wakati anapumbazwa na Sagilu, anaenda kule Pondamali, anaingilia ulevi na kuitelekeza familia yake, mpaka inafika wakati ambapo watoto wake wanakosa sare na wanamwendea mama yao, na tunaona ya kwamba anajituma, sana Ili hawa watoto wapate nini? Sare, hata wapate chakula, hata wakati ambapo wahuni wanatumwa kuteketeza nyumba zao huko Matango, tunamwona ni yeye ambaye anahamia na anatafutia watoto wake hifadhi kwenye kanisa. Kwa hivyo amewajibika. Kwa English kuwajibika ni responsible, eh? Mtu ambaye anachukua majukumu yake vilivyo. Asante sana Evans. Anthony, tuende kwa Anthony.
Pia ningependa kuongeza kuwa ni mwenye bidii. Tunaona mhusika ambaye anaitwa Mangwasha ni mwenye bidii sana katika kazi yake. Ameajiriwa kazi na Chifu Mshabaha na Kama mhazili.
Kama mhazili.
Na katika kazi yake anaifanya kazi kwa bidii, anaingia kwa akiwa wa kwanza na kutoka akiwa wa mwisho kazini.
Ndio.
Na hii ndio maana Chifu Mshabaha hataki amupoteze.
Asante sana Anthony. Kumbuka Mangwasha anasema ya kwamba angekuwa amepigwa kalamu, si ndio? Kwa sababu yeye ni kutoka kabila gani la Waketwa, si ndio? Na wale wakule hawapendi Waketwa. Kwa hivyo anasema ya kwamba isipokuwa ni ile bidii yake, jinsi ambavyo Anthony anasema, angekuwa ashapigwa kalamu, lakini kwa sababu ya bidii yake ndio tunaona ya kwamba anakaa Chifu Mshabaha anakosa kumwachisha kazi. Kwa hivyo mwanamke amechorwa kama mwenye bidii. Aha, tunaendelea. Wasikilizaji, kumbuka ya kwamba hatuangalii tu uzuri vile ambavyo mwanamke ametukuzwa, eh? Naona tunaegemea sana kwa kutukuza, lakini hatimaye pia tutaangalia vile ambavyo mwanamke amedhalilishwa, eh? Kwa sababu yote ni ya huyu mwanamke. Tuendelee.
Naam, pia tunaona mwanamke ni mwenye mapenzi.
Aha.
Katika riwaya ya Nguu za Jadi, tunaona Mangwasha anawaonyesha wanawe mapenzi na pia anawalea kwa mapenzi mengi.
Ya dhati, eh? Asante sana. Labda kuongeza tu, tumesema mwanamke ni mwenye mapenzi ya dhati. Kando na kupenda watoto wake, anawapenda sana, si ndio? Tunaona vile ambavyo hawatelekezi hata mume wake akitoka. Vile vile tunaweza sema anampenda Mrima mmewe, si ndio? Labda sijui nani anaweza kutueleza njia moja ambayo inaonyesha kwamba Mangwasha anampenda Mrima mmewe.
Naam, inatokea wazi wakati ambao Mrima anajiingiza katika ulevi na Mangwasha anaenda kumtafuta katika kule Pondamali licha ya kuwa alikuwa amewacha yeye pamoja na wanawe.
Katika mwanzo wa riwaya kuna mahali tunaona nani Mangwasha ana uchungu sana wakati anaiona ile barua imeandikwa na mtu ambaye Kiswahili si lugha yake, na tunaona anaingiwa na uchungu mwingi sana. Alafu hatimaye anafanya nini? Naomi.
Tunaona kwamba Mangwasha anamwombea mumewe asije akapatana na mambo mabaya mahali ambako wako.
Itishia, eh? Na madhila yale ameyapata, hata kama ana uchungu anasema anamwombea Mungu kule kukote kule aliko asipatwe na maovu, si ndio? Kwa hivyo ni mwenye mapenzi ya nini? Ya dhati. Tuendelee.
Tunaona kwamba Mangwasha ni mwenye matumaini.
Aha.
Anasimamia wanawake wengine kwa kuwa katika riwaya hii ya Nguu za Jadi anawaambia wanawe wawe na ambao ni Sayore na Kajewa wawe na imani kwamba wataweza kupata kujenga nyumba ingine baada ya nyumba yao kuweza kubomolewa wakati ambapo kulikuwa na ubomozi wa nyumba pale mtaani wa Matango. Na tunaona kwamba hajakubali kwamba watoto wake wakose matumaini kuhusu mambo ambayo yanafanyika pale Matango.
Sana, eh? Tunasema ni mwenye matumaini. Tunaona akiwaambia Sayore na Kajewa ya kwamba watajenga nyumba nyingine, si ndio? Kumbuka kwamba wanatumiwa wahuni na serikali ya Mtemi Lesulia ili wateketeze nyumba zao, na anaambia kwamba watajenga nyumba nyingine. Kwa hivyo anawapa matumaini. Aha, tuendelee.
Pia mwanamke amechorwa kama kuwa wanawake ni wenye unafiki. Hili linajitokeza wazi wakati ambao bibie Mtemi Lesulia Nanzia, wakati makazi ya Waketwa yanateketezwa, Anajitokeza na kuleta chakula cha watoto licha ya kujua kwamba Mtemi Lesulia mumewe ndiye chanzo kikuu cha kuteketeza mji wa matanga wa Waketwa.
Ni unafiki ule.
Naam.
Anajifanya kwamba sasa yeye ndiye ako katika mstari wa kwanza kuwaletea blanketi, chakula, na anajua tu yale walioyafanya ilikuwa njama ili Waketwa waangamizwe ama wadhalilishwe ili wasiweze kupiga kura, eh? Kwa hivyo huo ni unafiki. Asante. Kwa hivyo unaona hiyo ni sifa ambayo si nzuri ya mwanamke, lakini vile vile amechorwa hivyo. Tuendelee. Kwa hivyo naona tunachanganya, eh? Nzuri na mbaya zozote sawa. Aha.
Ningependa kuongeza kusema kuwa wanawake pia ni washauri wema.
Aha.
Tunaona Bunguli mwenye ni rafikie Mangwasha, Ambaye ni rafikie nani, Mangwasha.
Ambaye ni rafikie. Ehe.
Anamshauri kuwa asimfuate nini? Asimfuate mumewe Mrima.
Mumewe.
Kwa kuwa mila zinasema hufai kumfuata mumeo mahali popote aendapo.
Aendapo kwa anasa, eh? Aha, kwa hivyo ni mshauri, anampa ushauri. Aha, asante sana. Labda ninaweza kuongeza tu mila, ingawa leo tunajadili nafasi ya mwanamke, mila, tamaduni unaona zimechukua nafasi yake sana pia katika riwaya ya Nguu za Jadi, eh. Na tunaona kwamba kuna baadhi ya mila ambazo kidogo zinamkandamiza huyu mwanamke, kwa sababu tunaona ya kwamba nani akimuuliza ama umepata mume mwingine, anamwambia sijampata, lakini hata mke mwingine, lakini hata nikitaka sitakuuliza. Kwa hivyo huyu mwanamke pia tunaona ya kwamba kuna baadhi ya mila na tamaduni ambazo zinamkandamiza sana, hivi kwamba anaambiwa kwamba hufai kuenda kumfuata mmeo kwenye anasa, na tunaona mpaka Mangwasha akiuliza, na kama kuna jambo la dharura na tunahitaji uwepo wake, tutafanya nini? Kwa hivyo tunaona kwamba amekandamizwa sana huyu mwanamke na mila, baadhi ya mila na tamaduni zinamkandamiza sana. Aha.
Na pia tunaona wanawake Nanzia anamficha Sagilu kuwa Ngoswe si mwanawe.
Na tunaona ya kwamba wana siri, ni wasiri sana, eh? Na Nanzia, kumbuka, sio tu mtoto mmoja ambaye si wa Mtemi. Umesema Nanzia anamficha nani? Na mume wa Nanzia anaitwa nani?
Lesulia.
Mtemi Lesulia. Watu ni Mtemi Lesulia. Unajua wakati ambapo wanaoa, Mtemi wanakosa mtoto na wanakosa watoto, na Mtemi anataka kumfukuza Nanzia, na hapo ndio urafiki wa Mtemi Lesulia na Sagilu unaingilia hapo, ndio unakita mizizi, kwa sababu Sagilu ni yeye anamshauri Mtemi asimfukuze Nanzia, hata akitaka kumuoa mke mwingine amuoe tu, ila asimfukuze. Anataka kumfukuza kwa nini? Kwa sababu hana watoto, si ndio? Naye anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Mhindi mmoja, si ndio? Na wanapata mtoto, mtoto ambaye sasa ameenda ughaibuni, hajarudi kwa sababu alichukuliwa na yule Mhindi. Alafu tena anaenda na anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Sagilu, na wanapata mtoto ambaye sasa ni Ngoswe. Lakini nani hajui, Mtemi Lesulia hajui kwamba Ngoswe si mwanawe, kumbe Ngoswe ni mtoto wa nani? Wa Sagilu. Ndio Lucy ukasema kwamba mwanamke ni msiri, eh? Kwa sababu ni mpaka pale ambapo anashikwa na ugonjwa wa moyo, anapokaribia mauti, ndipo anapomuita Ngoswe na anataka kuzungumza naye peke yake, na anasema ya kwamba ana siri, anamfichulia ile siri, anapasua mbarika, anamwambia umheshimu mzee Sagilu. Kumbuka wakati huu Sagilu pia ni mgonjwa, si ndio? Ana tatizo la akili, anamwambia mheshimu sana, huyo ndiye babako. Kumbuka msikilizaji wetu, tunasema ya kwamba haya mambo yanatokea katika maisha halisia. Kwa hivyo huenda huko nje kuna familia nyingi sana ambazo labda baba anadhani yeye ndiye baba ya mtoto, lakini wanasema wasemao kwamba baba ya mtoto anayemjua nani? Ni mama tu. Unaweza kuwa pale, kumbe mama ndiye anajua, kwa sababu sisi ndio tunabeba kizazi, na hivyo ndio inatokea. Kwa hivyo haya ni mambo ya ukweli, mwanamke ni msiri. Kuna wanawake wengi sana pale nje ambao wameficha siri za baba za watoto, na ni kawaida ya maisha. Asante sana Lucy, tuendelee. Evans? Aha.
Naam, pia mwanamke amechorwa kama kuwa ni mwenye utu. Katika riwaya tunaona ya kwamba si
Naam, na sasa ningependa tuchukue mapumziko mafupi tu, alafu tutaendelea kuendelea kuonyesha vile ambavyo huyu mwanamke amesawiriwa. Usiende mbali, tuko tutarejea. Asante.
This program is rated GE. Content carried in.
Sawa sawa, asante sana msikilizaji kwa sababu ya kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea na kujadili maudhui ya nafasi ya mwanamke. Tunawakumbusha kwamba mimi ni mwalimu na hawa ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Ng'etho. Tunaendelea kuwasalimu wanafunzi wenzetu, vile vile kumtambua mkuu wetu wa idara Bwana Ashford. Tunaendelea vile vile kumtambua mchapishaji wa hii riwaya ya Nguu za Jadi Queenex. Tunafahamu kwamba pia yeye anatusikiliza na jambo hilo tunalifurahia sana. Kwa hivyo wanafunzi, kabla ya mapumziko tulikuwa tunaangalia vile mwanamke amechorwa, eh? Na tumeegemea sana kwa picha ile nzuri vile ameonyeshwa, na tunataka pia tuangalie mwanamke pia ni mbaya. Tunaona ya kwamba kuna baadhi ya nyakati ambazo mwanamke huyu anakuwa mzuri, lakini kuna wakati mwingine ambapo anapotoka. Tutaangalia sifa zote, si ndio? Vile anachorwa. Kwa hivyo tutaanza na Evans, eh?
Tuendelee kumwangalia huyu mwanamke tuone vile ambavyo amesawiriwa.
Naam, asante. Mwanamke katika riwaya pia amechorwa kama kuwa msaliti. Unakumbuka ile barua ambayo Mangwasha aliisoma? Ilikuwa ya mapenzi kutoka kwa mwanamke mwingine. Na kwa pengine alielewa kuwa ingawa Mrima alikuwa na bibi ambaye ni Mangwasha, lakini aliamua, tunaweza sema alitaka kuharibu familia yake Mrima. Kwa hivyo wanawake nao ni wasaliti.
Ndio wanasema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Na haya mambo tukumbuka, tunasema ndio yanaendelea, si ndio? Tuna wanawake wengi sana ambao wana uhusiano wa kimapenzi na hata ndoa na wanaume wa wengine, si ndio? Na tunaona kwamba huyu msichana hajali, anamwambia nakupenda sana, nataka unioe, na hajali. Na tunaona hata wakati Mrima anaiona anakasirika, anasema ah, huyu mwanamke ukimpa vipesa vidogo hivi na anasa kidogo, anadhani unataka kumuoa. Kwa hivyo hakuwa na haja yake, labda alitaka tu kumtumia, lakini yeye mwanamke anataka ndoa tu, hataki kujali ama ana mke ama hana mke. Kwa hivyo wanawake tunawasaliti wanawake wenzetu, kwa hivyo tunafaa kubadilika. Wale ambao hapa mtakuwa Naomi na Lucy. Unajua nyinyi ndio sasa mnakuwa wanawake, hata nyinyi kesho, si ndio? Kwa hivyo wakati mnafika hapo tunajifunza. Unajua fasihi pia inatufunza, eh? Na kwa hivyo tuheshimu ndoa za watu wengine, si ndio? Wakati ule ukifika, pata mume wako, uheshimu mwenzako, usimletee mwenzako. Lakini tunamlaumu sana mwanamke. Sijui mbona tunamlaumu mwanamke wakati hii ndoa inaharibika. Kwani ni mwanamke, mbona hayo makosa ya mwanamke? Kama wewe umeamua kuwa una huyu bibi na unamtaka yule, makosa ni yako ama ni ya huyu?
Ni yangu.
Si ni yako? Naomi. Wewe kama mume wa mtu amekupenda na anataka kuwa na uhusiano, makosa ni yako ama ni yake?
Lakini mwalimu, tunaona kwamba
Mpe kipaza sauti.
Naam, tunaona kwamba pia mwanamke ako na makosa kwa kuwa aliweza aje kukubali na anaona mume huyu ako
Na kama huyu mume ndiye anamfuata na Mrima mwenyewe anasema anampa pesa. Sisemi ya kwamba ni vizuri anavyofanya, lakini nasema ya kwamba tamaduni zetu za Afrika zimemsukuma sana mwanamke. Ndoa ya mtu ikisambaratika, makosa ni ya mwanamke, lakini huyu mwanaume ndiye alienda kumtafuta. Mbona tunamuonea huyu mwanamke sana? Sasa kama mume wa mtu amenijia, anataka niwe mkewe na labda hata sijui. Sasa tuache jamii jamani, tuache huyu mwanamke tunamuonea sana, si ndio? Mtoto akikosekana, Nanzi akikosa mtoto makosa ni yake. Watoto wakikosa kwenda shule makosa ni yake. Ana lawama nyingi sana, eh. Hata hivyo tu huyu mwanamke alikuwa na makosa, si ndio? Kwa sababu alifaa kuchunguza labda na labda Mrima, hatujaambiwa kama Mrima alimwambia ana mke, lakini tunaona anasurutisha Mrima kumuoa, si ndio? Anamuomba amuoe, anamwambia ako tayari. Asante sana, tuendelee.
Naam, tunaona kwamba mwanamke ni mhalifu.
Aha.
Kwa mfano katika riwaya hii ya Nguu za Jadi tunaona kwamba Sihaba ambaye alikuwa mpenzi wa Sagilu alikuwa anatekeleza uhalifu wakati ambapo aliandika vijikaratasi na kuambia watu wa mji wa Matango waondoke pale, wanataka kujenga vibanda vikuu pale mjini Matango.
Aha. Aha. Mhm. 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 Asante. Anaendeleza uhalifu, si ndio? Na si yeye tu, Sihaba ni anaende. Na lile gari lake watu wanaliona sana, lile gari jekundu, eh? Tunaona kwamba yeye ni kibaraka na anatumiwa sana kuendeleza na hizi propaganda na kuwakomesha wale ambao wanampinga Mtemi Lesulia na Sagilu. Vile vile tunamuona Cheia. Unamkumbuka Cheia? Cheia alikuwa mkewe ni mkewe, walikuwa wameshaoana, eh? Alafu anakuwa na uhusiano wa mapenzi na Sagilu, si ndio? Hatimaye katika mwisho wa hadithi tunamuona Cheia nani anataka kumshika, si ndio? Lonare, kwa sababu alitaka kumuua kupitia kwa sumu, lakini hakufaulu. Kwa hivyo huyu Cheia ni mhalifu, si ndio? Tunaona ni mtu ambaye alipenda hiyo, ingawa hiyo ni sifa nyingine ya mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye anapenda mali ya mwanamume, kwa sababu Cheia tunaona kweli si mapenzi ambayo yalimpeleka kwa Mashauri, si ndio? Tunaona kwamba alikuwa na haja ya pesa, kwa sababu kumbuka tunaambiwa kwamba Cheia alikuwa amelelewa katika familia ya kimaskini, alikuwa yatima, eh? Akalelewa katika nyumba za yatima. Kwa hivyo Cheia hakupata nafasi ya Kupata maisha mazuri ama kupata chake, kama kawaida tunavyojua hali ilivyo pale. Kwa hivyo wakati Chei licha ya kuwa na kazi, si anasoma na anapata kazi, eh? Ni muuguzi. Licha ya kuwa na kazi, tunamuona ya kwamba bado ana tamaa. Kwa hivyo mwanamke pia amechora kama mtu mwenye tamaa, ana tamaa ya magari, ananunuliwa nyumba, anapewa pesa. Kwa hivyo jambo hili ndio linamsukuma mpaka kwenda kula uroda na Sagilu ambaye anafaa kuwa baba mkwe katika hoteli ya Sartune, anaenda kula uroda na baba mkwe. Kwa hivyo mwanamke ni mwenye tamaa, anapenda mali kupitia kwa Cheiya, na vile vile ni mhalifu kwa sababu Cheiya alitaka kumuua Lonare. Asante sana Naomi.
Na tunaona kuwa pia mwanamke ni mwenye kujipenda,
Anthony. Mbinafsi.
binafsi. Tunamwona mhusika aitwaye Sihaba anachagua pesa ambazo anapewa na Sagilu. Hata anafikia kiwango cha kuachana na familia yake, akichagua pesa anazopewa na Sagilu, akidai kuwa hawa watu hamvishi wala hamlishi. So anachagua pesa, anaachana na familia yake.
Mpaka marafiki, tunaona mpaka watu wakakata kata uhusiano na yeye.
Pia na marafiki.
Kwa hivyo ni mtu mlafi, ni mnafi, tunaweza sema ni vile umesema ni mbinafsi, kwa sababu anachagua mbele pesa mbele ya utu. Badala ya kuchagua utu, anaona achague nini? Pesa. Kwa hivyo Sihaba anasimamia baadhi ya wanawake ya kwamba mtu akiona pesa, wanawake msione kama tunaingilia wanawake, ni vile tu maudhui ya leo ni nafasi ya mwanamke. Ne, labda tungekuwa tukija siku nyingine tutaangalia sasa ubabe dume, tumuone pia mwanamume. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Sihaba kwa sababu aliona mtu ambaye sasa anakidhi mahitaji yake, akaasi utu, akaasi uzalendo wake, na akakuwa hana sasa roho, anaweza kufanya chochote ili mradi apate pesa. Kwa hivyo huo ni ubinafsi. Aha.
Pia tunaona mwanamke ni mwenye maringo.
Aha.
Tunaona Sihaba akishapata pesa anaachana na marafiki zake, anawadharau.
Ni mwenye kiburi vizuri sana. Aha.
Na pia mwanamke ni mwenye kukatiza tamaa.
Aha.
Tunaona kwamba Bungulu ambaye ni rafikiye Mangwasha, wakati Mangwasha anasema anataka kwenda kumtafuta mumewe Mrima kule Pondamali, anakatana naye na anasema hilo si la haki kweli. So kwa hivyo wanaume ni wenye kukatisha.
Labda ni muoga tu. Sidhani ni kumkatisha tamaa kwa sababu anamwambia ngoje. Tunaweza sema ni muoga, anaogopa kukabiliana na mwanamume. Lakini huyu Mbungulu tukimtazama pia tunasema pia wanawake wana ushirikiano mwema. Kwanza kwa mlahaka, tuseme wana mlahaka. Yaani kuna vile Mbungulu na Mangwasha wana urafiki. Na tunaona wakati Mangwasha anapata matatizo anakimbia kwa Mbungulu kumueleza. Kwa hivyo wana mlahaka mwema, angalau wana rafiki wa karibu. Vile vile wana ushirikiano. Tunaona ya kwamba wanashirikiana sana katika ukombozi wa Waketwa. Wanashirikiana na Lonare na Sauni ili kuwakomboa Waketwa. Hata wakati ambapo Mangwasha anapata kwa chifu, ofisi ya chifu Mangwasha, anapata zile karatasi, anaenda na anazirudufu, si ndio? Zile ambazo na anasema kwamba hii itakuwa ithibati tosha, itasaidia kukata kesi ambayo iliyoko mahakamani, kwa sababu kuna ile njama ya chifu Mangwasha na watu wake ya kuwafurusha Waketwa. Kwa hivyo wanashirikiana. Unakumbuka wakati anawaita kwa nyumba, anawaita na wanazima taa na wanakuwa tu na mshumaa mmoja na wanazipitia zile karatasi. Kwa hivyo pia wana ushirikiano. Aha. Naomi?
Naam, tunaona kwamba mwanamke ni mtu anayependa ukahaba. Tunaona kwamba wasichana wa chini wa umri wa chini wanajishirikisha katika ukahaba na vijana na hata na wazee.
Aha.
Na yote inafanyika katika jengo lake Sihaba. Kwa hivyo mambo haya yote
Na hilo jengo lina jina. Linaitwaje? Red Beads, eh? Red Beads Lodge. Aha.
Naam, katika jengo lake Sihaba, na haya yote yanaekelewa Sihaba kwa kuwa yote yanafanyika kwa jengo lake na inashirikisha wasichana wa umri mdogo. Naam.
Asante sana Namni. Kwa hivyo umesema wanawake ni kahaba, ndio, kwa sababu tunaona ya kwamba Sihaba amewaajiri wasichana wadogo na wanashiriki kitendo cha mapenzi na wazee hata ambao wanawazidi umri. Na tunaona hata wakati wanapatwa pale wanafurushwa, Wanauliza polisi, nyinyi ni watafutaji, ni wasakaji kama sisi. Kwa nini mnatufurusha? Hamtatupa chakula, hamtatupa mavazi ama hata vipodozi. Kwa hivyo wanaona ya kwamba chakula, mavazi na vipodozi watapata kupitia ukahaba, jambo ambalo si nzuri, ni ukosefu wa maadili. Asante sana Naomi. Tuendelee ndio angalau tuguzie uongozi mbaya. Aha.
Na mwanamke pia amechorwa kama asiyejali.
Aha.
Tunaona ya kwamba bibie Sagilu
Tumuite katili, kwa sababu katika fasihi hatutumii si.
katili.
Kama si hajali basi yeye ni mtu aina gani eh?
Katili. Naam.
Ehe.
Kwa juu ya kama kwa kweli angekuwa katili, angeweza kwenda kuharibu ile harusi ya Mrima na Mangwasha.
Jamani, na mpaka na bomu unakumbuka?
Naam. Kwa hivyo wanawake ni katili.
Na huyu mwanamke hatimaye ni Sihaba, si ndio?
Naam. Naam.
Kwa sababu nani anamtambua alikuwa na kovu, si ndio?
Naam. Naam.
Ah, jamani, na si ni ukatili wa hali ya juu.
Naam.
Yaani siku ya harusi jamani, kwa sababu ya pesa una bomu, na alitaka ili iwalipukie labda.
Naam.
Tunaambiwa wakati ilirushwa huko ili na unaona akaharibu eh. Unaona ule ni ukatili wa hali ya juu eh. Naam.
Tumeona pia mwanamke ni mwenye msimamo thabiti.
Aha.
Tunamuona Sagilu wakati alienda kumtembelea Mangwasha, alikuwa na bahasha yenye ilikuwa imejaa pesa.
Aha. Eh. Ehe.
Lakini baada ya Mangwasha kupata hizo pesa, akazikataa.
Eh. Aha.
Hata baada ya Sagilu kumwambia achukue, Mangwasha akasimama na msimamo thabiti na kuzikataa na kumrudishia hizo pesa.
Eh. Eh. Asante, mpaka anazirusha.
Naam.
Kumbuka wakati huu Mangwasha ako na shida nyingi sana za pesa, hata watoto wake hawana sare, si ndio?
Mm.
Na Sagilu anamletea pesa, na wakati huu amempumbaza mmewe, na Mangwasha anazihitaji zile pesa sana, lakini anakataa kuchukua zile pesa.
Mm.
Kwa hivyo ni mwanamke ni mwenye msimamo thabiti. Asante sana. Tuna baadhi ya wanawake ambao wako hivyo ya kwamba huwezi kumpumbaza kwa pesa.
Naam.
Hakuna kiasi cha pesa ambacho kinaweza kumfanya abadilishe msimamo wake ama akose maadili, na hilo ni jambo nzuri sana. Asante sana Anthony. Aha.
Na tunaona kwamba mwanamke ni mwoga.
Aha.
Wakati ambapo Mbungulu aliombwa na Mangwasha aweze kumpeleka kule kijiji cha Pondamali ili aweze kumsaka mmewe.
Ponda mali.
Mbungulu anakataa kwenda naye kwa kuwa anaogopa, kwa kuwa utamaduni unakataa kuwa mwanamke aishi kumfuata mumewe kila mahali ambapo anaenda.
Aha, asante sana. Aha. Tunajua dhani tunakamilisha sasa hayo maudhui. Aha.
Na mwanamke pia amechorwa kuwa kama ni msomi.
Aha.
Tunaona ya kwamba Mangwasha licha ya kufika katika kidato cha nne na anataka kuendelea na masomo yake iwapo angepata nafasi na kuongeza somo lake la kuwa mhazili.
Aha. Ehe.
Naam.
Asante sana. Kwa hivyo mwanamke ni msomi na ndio maana ana kazi.
Naam.
Vile vile Lonare anamuelimisha msichana, ni mmoja ama ni wawili? Wasichana wake, watoto ni wa mmoja, si ndio?
Naam.
Anamuelimisha na anasema yeye ya kwamba yeye hakufuata tamaduni ambazo zinasema mtoto wa kike hafai kupata elimu. Kwa hivyo mwanamke ni msomi. Asante sana Evans. Aha. Aha. Lucy.
Hapo unaweza nisaidia tukisema tunaona pia wanawake ni wakakamavu.
Ni jasiri eh?
Naam.
Ukakamavu ni kama kusema ni jasiri eh?
Naam.
Oh, nikusaidia kutoa mfano eh?
Naam.
Naam. Wakati ambapo Waketwa wanafurushwa kutoka kwa makao yao kule Matango, wakati wahuni wanaenda kuwateketezea nyumba zao, tunaona Mangwasha anaenda na watoto wake. Anaenda na watoto wake Sayore na Kajewa. Na kwa sababu anahisi baridi, anaambia wenzake, mimi na watoto wangu tulihisi baridi. Tukafanya nini? Wanapitia kwa dirisha, si ndio?
Naam.
Wakati wanaingia kwa dirisha, anachukua kiti, anachukua meza, anahakikisha ya kwamba ana ulinzi wa watoto wake. Kisha anatafuta ubao, anasema huu ndio, anasema hii ndio kinga yangu ya pili. Ya kwanza anasema ni Mungu. Anasema wajaribu kuja hapa, nitakabiliana nao. Hiyo ni jasiri. Na vile vile tunaona ya kwamba wakati ambao wanaletewa hema, Wanaambiwa wakae huko, wanasema kwamba sisi, Mangwasha anaongoza watu kusema kwamba sisi si wakimbiaji, na kama ni hizo hema watazikita wapi? Matango, si ndio? Na wanakula yamini ya kwamba hawatoki huku ambako ni kwa. Huyo ni mwanamke ambaye ni jasiri sana. Hata pia tunamuona wakati Sihaba anakamatwa, tunaona anakamatwa kwa sababu ya vile vikaratasi ambavyo anazunguka. Nani anataka kukabiliana na yeye? Mbungulu ndiye anamwambia aende chini. Kwa hivyo ni mkakamavu sana Mangwasha. Hata maneno yale anayomwambia Chifu Mangwasha wakati anaachishwa kazi, hamuogopi. Anamwambia kuhusu kabila na njama ambazo wanaendeleza. Vile vile wakati ambao alikuwa anamlazimisha, Mangwasha alikuwa anamlazimisha aoe Sagilu, anamwambia kwamba anamkabili, hamuogopi. Anamwambia kwamba yeye anaangalia penzi wala si pesa. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni mkakamavu, yaani hana woga. Si mwoga kama Mbungulu, si ndio? Naam, hata kukabiliana na Sagilu. Unajua Sagilu ni mtu mbaya. Kwa hivyo ni jasiri. Ndio maana tunasema mwanamke ni jasiri. Sijui kama kuna kitu ambacho tumebakisha.
Naam, ningependa kuongeza kuwa pia wanawake ni wenye ushawishi. Tunaona ya kwamba Mangwasha anawashawishi vijana na wazee. Ingawa Lonare alikuwa haonekani wakati wa uchaguzi, aliwashawishi waende na wamrushie kura ili wampigie kura.
Wampigie kura. Tunaona mpaka anaongoza vikundi, si ndio, vya wanawake na wasichana.
Samahani. Naam.
Kwa hivyo ni mwanasiasa ama ni mshawishi.
Naam. Naam.
Si ningependa tusahau ni mpenda urembo, kwa sababu ya yule mke wa yule wa Kifaransa, Louis, Mfalme Louis, bibi yake alikuwa anaitwa Maria Antoinette. Tunaambiwa kwamba alikuwa anapenda urembo sana. Alikuwa anapenda bangili. Tunaambiwa mikono yake ilijaa bangili, bangili. Na masikioni tunaambiwa alikuwa na nini? Herini ambazo zilikuwa za bei kali, na manukato ambayo tunaambiwa alikuwa anaacha, yani ile harufu yake nzuri ilikuwa inakaa mpaka siku mbili. Kwa hivyo ni mpenda urembo. Sijui kama kuna kitu ambacho tumeacha. Naam. Naam, Naomi.
Naam, tunaona kwamba mwanamke ni mzinduzi. Tunaona Mangwasha akiwazindua wanawake wenzake ili waweze kumchagua Lonare awe kiongozi wao. Na tunaona kwamba anaunganisha wanawake na hata wasichana wadogo ili aweze kumpigia Lonare kura ili aweze kuwa kiongozi wa mji wa Waketwa. Naam.
Wa nchi ya Waketwa, ndio.
Ningependa kuongeza na kusema wanaume ni wenye yaani wanawake ni wenye matumaini sana. Tunamuona Mangwasha ambaye pia ni Mketwa, ana matumaini na anaamini kuwa ipo siku itakuja Waketwa watakuwa huru kwa Wakule. Naam.
Asante sana. Tukikamilisha, ningependa kuongeza ya kwamba mwanamke pia ni mfisadi kwa sababu ya mbwashu. Tunaona anaendeleza biashara haramu, si ndio? Na halipi ushuru na anashirikiana mpaka na viongozi wa mataifa ya nje, si ndio? Naam, kwa hivyo tumefika kipindi chetu, tulitaka kufanya uongozi mbaya, nadhani tumefafanua zaidi. Siku hiyo nyingine tutazungumzia pia wanaume vile wamechorwa. Na sasa nitawapa nafasi mtume salamu, najua nyumbani watu wanatutazama. Nilisahau kusema jina langu, naitwa Mercy Nyaga, mwalimu wa Kiswahili. Na mimi sasa si mgeni hapa, nimekuja siku nyingi na hata nyinyi hamtakuwa wageni, si ndio?
Naam.
Naam. Salamu, salimianeni.
Naam, ningependa kumsalimu mamangu akiwa pale Kiambu pande za Uthiru, na pia nimsalimie pia
Uka. Babu.
pia nimsalimie babu yangu pale upande wa Gatundu ya Kaskazini, na pia niwasalimie pia marafiki zangu.
Aha, Anthony, Ivan salimiana.
Nami ningetaka kumsalimia mamangu akiwa Githurai, mamake rafiki yangu Hillary, dadake pamoja na marafiki wote kina Edward, wote wote.
Aha, Muthoni salimiana.
Ningependa kuwasalimia wazazi wangu pamoja na marafiki zangu na sister yangu Lucy Muthoni.
Dadangu jamani.
Ningependa kuwasalimia wazazi wangu wakiwa huko nyumbani, marafiki wangu wote na wenye tunasomanga nao akina Jose.
Wale ambao tunasoma nao.
Oh, wale ambao
Somanga si Kiswahili sanifu. Ehe.
Wale ambao tunasoma nao kina Jose, kina Mose, wote sana nawasalimia. Naam.
Kwaherini.